Nafurahi sana kwamba leo tunazindua mradi wa HEET ambao kwa kiasi kikubwa unatusaidia kuleta ubora zaidi katika elimu ya juu na taasisi nyingine zinazotoa elimu kama hiyo. Inatupa fursa ya kupitia mitaala kama tulivyoambiwa, na ni fursa ya kupitia mitaala ili iweze kukidhi matakwa na matarajio ya watu wetu. Inatoa scholarship wahadhiri kusoma, na naamini wakuu wa vyuo mko hapa wakasome nje kadri inavyowezekana, na tusikilize mawaidha hayo tulioambiwa, katafuteni elimu hata China. Tusidhani kwamba humu humu ndani tukabaki humu tutaweza kujibadilisha, lazima tukajifunze kutoka kwa wenzetu. Kwa mradi huu una scholarship, mradi huu una miundo mbinu mingi, ujenzi, na sipendi kurudia takwimu iko kwenye hotuba yangu hapa kwa sababu imeshasemwa sana. Tajenga mabweni, tajenga madarasa, kumbi za mikutano, na vyuo vikuu 14 vitanufaika. Na niseme hata vyuo vikuu binafsi kuna 1.1 million USD kwa ajili ya scholarship za vyuo vikuu binafsi. Na ningeomba mratibu usaidie wajue wanawezaje kupata hizo fedha kwenda kusomesha watu kulingana na taratibu zetu, kwa sababu sasa hela zipo na mwaka unakwenda, ni mradi wa miaka 5, tunaanza kuhesabu muda, tulichelewa kidogo kuanza. Kwa hiyo tunataka wakati tunapoanza tuhakikishe kwamba na sekta binafsi wananufaika, wanafahamu huko tunakwenda. Kwa kweli ni siku nzuri sana kwamba tunazindua mradi ambao unakuja kutupa push katika masuala ambayo kila mtu anazungumza sasa hivi.
And finally, the HEET project aims to create stronger links with industry and the private sector to ensure that Tanzanian graduates have the relevant skills for the job market and can contribute productively to economic growth through the establishment of industrial advisory committees at all funded universities, supporting internships and fellowships for students across a variety of strategic fields, and examining how public-private partnerships can be leveraged to strengthen higher education delivery nationally. In fact, to complement the HEET project, the World Bank has also conducted analytical work on a few of these important topics, such as leveraging the private sector and technology to improve access and outcomes in higher education, and strengthening gender in science and technology programs. Following this HEET launch, you all will have a chance to learn more about the findings of this analytical work, and I sincerely hope that the recommendations will resonate with you and even help inform the policies and programs of the Ministry of Education, Science and Technology and implementation of the HEET project.
Kupitia mradi huu, serikali itatoa ruzuku kwa vyuo vikuu binafsi kwa ajili ya kusomesha wahadhiri katika masuala ya afya na tiba kutokana na mahitaji makubwa ya wataalamu katika sekta hiyo. Lakini pia kama sehemu ya mkakati wa serikali wa kushirikisha vyuo vikuu binafsi katika kuendeleza sekta ya elimu ya juu hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia utekelezaji wa mradi wa HEET, serikali itaboresha mazingira ya kufundishia na kujifunza katika vyuo vikuu na taasisi nufaika kwa kutekeleza mambo mbalimbali, na kwa ruhusa yako ninaomba kutoa ufafanuzi kwenye maeneo machache ambayo yataguswa aidha moja kwa moja au kwa namna nyingine na mradi huu wa HEET. Eneo la kwanza ni ujenzi na ukarabati wa miundombinu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kitaaluma na kiutawala. Kiasi cha dola za Marekani milioni 329 sawa na wastani wa shilingi bilioni 753.5 zitatumika kujenga miundombinu mipya na kukarabati iliyopo ikiwemo kumbi za mihadhara na madarasa 130 kwa ujumla wake, maabara na karakana 108, mabweni 34, ofisi 23 na miundombinu ya mashamba na vituo atamizi 10, pamoja na kuweka vifaa vya kisasa vya TEHAMA katika vyuo vikuu na taasisi nufaika za mradi. Uboreshaji huu utaongeza udahili katika programu za kipaumbele kutoka wanafunzi 40,000 mwaka 2020 hadi kufikia 106,000 mwaka 2026. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na kuboresha na kujenga miundombinu mbalimbali katika kampasi kuu za vyuo vikuu na taasisi nufaika, serikali itajenga kampasi mpya 14 katika mikoa mbalimbali nchini ikiwemo mikoa ya Lindi, Katavi, Rukwa, Mwanza, Tanga, Shinyanga, Kigoma, Simiyu, Ruvuma, Singida, Tabora, Manyara, Kagera na Dodoma. Kwa mkoa wa Dodoma, serikali itajenga chuo kikuu cha kisasa cha TEHAMA. Bila shaka mtakumbuka kwamba ujenzi wa chuo kikuu hiki ni sehemu ya ahadi ya serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Aidha, kampasi hizi mpya zitajikita katika utoaji ujuzi katika maeneo ya kimkakati. Eneo lingine ambalo litanufaishwa kupitia mradi huu ni uboreshaji wa baadhi ya mitaala iliyopo na uandaaji wa mitaala mipya ya programu za kipaumbele ili iendane na mahitaji ya soko la ajira kwa sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiasi cha dola za Kimarekani milioni 7.97 sawa na wastani wa shilingi bilioni 18.23 zitatumika kuhuisha na kuandaa mitaala mipya zaidi ya 290 ili kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa inaendana na kujibu mahitaji ya soko la ajira ndani na nje ya nchi. Aidha, serikali itatumia kiasi cha dola za Marekani milioni 7.79 sawa na shilingi bilioni 17.83 kuboresha mazingira ya kubuni na kuunda teknolojia kuziendeleza, hasa zile zinazolenga kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi. Ni dhahiri kwamba elimu ya namna hii itaongeza uwezo wa kujiajiri kwa Watanzania na wahitimu wote watakaopitia kwenye programu hizi. Eneo lingine ambalo mradi huu litanufaisha ni kusomesha wanataaluma kuanzia ngazi ya shahada ya umahiri hadi uzamivu sambamba na kutoa mafunzo kazini kwa watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote niliyotaja hapo juu, mradi huu pia unalenga kusomesha takriban wahadhiri 1100 ambapo wahadhiri 623 katika shahada ya uzamivu PhD, wanaume wakiwa 355 na wanawake 268, na wahadhiri 477 katika shahada za umahiri, wanawake wakiwa 197 na wanaume 280.
Mwaka 2020, nafikiri kwa Julai ile, nchi yetu ilipanda hadhi na kuwa nchi ya uchumi wa kati lakini wa chini kwa mujibu wa vigezo vya Benki ya Dunia. Na kufikia hapo, manake tunao wajibu mkubwa kama nchi ili tuweze kubaki pale, lakini na kusogea pale kwenda ngazi ya juu zaidi. Ni muhimu na ni lazima kwamba tuwe na nguvu kazi ambayo imeelimika na yenye ujuzi wa kutosha. Na moja ya majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kuiandaa nguvu kazi hiyo. Na katika kutekeleza jukumu hilo, kwenye sekta ndogo ya elimu ya juu, ndipo serikali imekuja na mradi huu wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi, au kwa Kiingereza HEET, yani Higher Education for Economic Transformation. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la mradi huu ni kwamba miaka ya nyuma, miaka 2000 na tulikuwa na mpango ambao unaitwa Mpango wa Maendeleo ya Elimu ya Juu au Higher Education Development Plan, na mpango huu ulikuwa miaka 10 na uliisha mwaka 2015. Baada ya pale wizara iliendelea kujipanga na ili kuweza kutafuta mradi mwingine ambao utasaidia au utakabili changamoto ambazo zina ichagiza sekta ndogo hii ya elimu ya juu. Na Changamoto ambazo zipo ambazo zilionekana kwa wakati ule na inawezekana na sasa hivi bado zipo na ndio tunazokabiliana nazo kila wakati, naweza nikazigawa kwa makundi matatu. Kuna access to education. Hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba kuna uwiano mdogo wa wahitimu wa sekondari wanaojiunga na elimu ya juu. Yaani gross enrollment kwenye higher education ni ndogo sana kwa kweli ukilinganisha na majirani zetu. Lakini sambamba na hilo, mtakuwa mnafahamu tuna sera ya elimu bure, au tuseme elimu bila ada, niseme hivyo, elimu bila ada ambayo imeongeza udahili au imeongeza uandikishaji wa wanafunzi kwa darasa la, kwa elimu msingi, yani darasa la kwanza mpaka kidato cha nne umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana hiyo tuna matarajio kwamba wale walioingia mwaka 2016 16 hivi walioingia darasa la kwanza wakifika form 6 watahitaji kwenda vyuo vikuu, na nafasi tulionayo kwa sasa haitoshelezi sana. Kwa hiyo changamoto ya access, lakini na changamoto pia ya quality and relevance ya elimu tunayoitoa, ndio yale yaliyokuwa yakiongelewa kwamba wanafunzi wetu wanamaliza shahada, lakini wakishamaliza wanakuwa hawawezi kujiajiri, au wengine hawaajiriki labda, au wakati mwingine wanakuwa na sifa ambazo sio hasa zile ambazo zinahitajika kwenye ulimwengu wa ajira. Kumekuwa na changamoto hiyo kwa namna moja au nyingine, ingawa sio kihivyo, lakini ipo. Lakini changamoto ya tatu ni financing. Je, tunagharamia vipi elimu ya juu? Licha ya mafanikio tulionayo kwa kuanza kwa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu pamoja na uwepo wa mifumo thabiti ya urejeshaji wa mikopo, lakini bado kuna changamoto ambazo zinahitaji maboresho makubwa ili tuweze kufikia malengo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.